Mimi kwa jina naitwa Beatrice Msuya, ni mama mwenyekiti idara ya wanawake na malezi ya watoto usharika wa Kingereka ambao uko jimbo la Hai. Ya siku hii ya leo tunaweza kusema ni siku sahihi sana, ni siku ya Bwana ambayo imepanga, ni siku ambayo tunasema Mungu kwa hili ambalo amelifanya leo na kwa ajili ya mafundisho yote ambayo tumeyapata siku ya leo. Ni kwa namna ambavyo tutaenda na mambo haya tukiyafanyia kazi, tunaenda kubadilisha kizazi. Ukizingatia sasa hivi kuna mporomoko sana wa maadili, lakini nguvu hii ya leo ambayo inaunganisha idara ya wanawake lakini pia umoja wa wanaume, tunaamini kwamba liko jambo ambalo Mungu ataenda kufanya na kizazi kitaenda kubadilika, kitaleta matokeo chanya. Wanawake wenzangu, ninawaambia kwamba ni muda sasa wa kuangalia ile nafasi yetu. Nafasi kubwa ya mama ni kulea na kutunza. Tubadilishe majukumu, tupunguze majukumu mengine, turudi kwenye swala la msingi, swala la malezi, ili tuweze kutengeneza kanisa la kesho, kanisa la baadaye, lakini na taifa kwa ujumla.
Mimi ni Parsheka Lianaeli Masuki wa jimbo la Kilimanjaro Mashariki. Ni mtendaji wa kazi za idara ya wanawake katika lile jimbo. Mimi nasemea kwa upande wa wanawake kutokukaa kwenye nafasi zao katika familia. Moja ni kwa sababu ya hali ya uchumi, lakini jambo la pili ni kwa sababu wanaume wameondoka kwenye nafasi zao. Wapo wanaume wengi ambao hawafanyi kazi, na kwa sababu hiyo imewapelekea wanawake au wamama wengi kukimbizana na shughuli mbalimbali ili waweze kupata kipato, watoto wapate elimu, lakini pia watoto wapate chakula na matunzo yale ya kawaida. Kwa sababu hiyo, fursa zinazotokea za elimu za ujasiriamali na mambo mengine zimewafanya wanawake wamejiingiza na wameweka bidii, na kwa sababu hiyo basi, kutokana na hali ya uchumi imewapelekea wanawake kukimbizana kutafuta kipato zaidi na wakasahau upande mwingine. Lakini sasa idara ya malezi inatoa elimu katika jamii maeneo yote, kuwakumbusha tena wanawake nafasi zao, kwamba pamoja na kukimbizana na uchumi, lakini wakumbuke jambo kubwa, ujasiriamali wa kwanza ni malezi ya familia, kwamba familia ikikaa vizuri, hata kipato anachokitafuta kitafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mikutano hii inaendelea kutuhamasisha na kuendelea kupanua uwezo wa wanawake ili waweze kujua nafasi zao, lakini kwa sababu waliokuja kwenye mkutano huu ni viongozi, wao wana fursa kubwa ya kufika katika sharika zao na kuendelea kuwakumbusha wanawake wenzao, angalau basi hata kwa sehemu waweze kukumbuka nafasi zao na tuweze kupambana na hizi changamoto ambazo zimetokea kwenye malezi.
Kwa majina naitwa Mchungaji Mathayo Mtui, katibu wa idara ya vijana na wanafunzi katika Dayosisi ya Kaskazini. Leo tunamshukuru Mungu, mkutano wa idara ya malezi katika dayosisi yetu, mkutano mkuu wa 41 umefanyika hapa Uhuru. Baba Askofu amehimiza sana juu ya malezi katika familia, kipekee sana katika wazazi kukaa karibu na watoto, kuhakikisha kwamba wanalelewa vizuri. Ni muhimu sana premarital counseling, mafunzo ya kuandaa vijana wa kike na wa kiume wanapoingia katika ndoa, wakahimizwa juu ya wao kukaa pamoja kama mume na mke, kufanya kazi kwa bidii, kuweka akiba na kutumia fedha ile ya baba na ile ya mama, iwe ni mali ya familia au ni fedha ya familia, katika kutunza ile familia. Na baba na mama washirikiane bega kwa bega kuhakikisha kwamba baraka ya watoto wanaozaliwa katika ile familia wanalelewa na baba na mama, badala ya kuwaza juu ya binti ambaye ni msaidizi wa ile familia kuangalia watoto kwa kila kitu, mama akiwa mbali na baba akiwa mbali, hatutafanikiwa. Ili tufanikiwe, mama anahitajika sana, baba anahitajika sana katika malezi yale ya familia. Kwa upande wa wanaume, tuna kundi la wanaume ambao wametoka kwenye nafasi zao, hawafanyi kazi kwa bidii, wakipata kipato wanaingia kwenye pombe, wanakula chakula huko na huko nje ya familia. Kwa njia hiyo, mama analazimika afanye kazi kwa bidii, asiwepo nyumbani kwa wiki nzima, hata Jumapili asiwepo, anapita soko hili na lile na lile na lile na lile akifanya biashara ili aweze kupata riziki ya familia. Baba hawajibiki. Wanaume hao tunataka kuambia wanaaibisha, warudi kwenye nafasi zao, wajue kwamba wanapaswa kuwajibika, Wapate riziki ya familia, mama alete kidogo, baba alete kikubwa, tukiweke pamoja, familia iweze kutunzika. Pasipo kufanya hivyo, Mungu atatuuliza, kwa nini nilikupa baraka ya watoto na hukuweza kusimama kwenye nafasi yako kuhakikisha kwamba watoto wako wanatunzika. Watoto ni hazina. Ukimtunza mtoto vizuri, akala vizuri, akalelewa vizuri, akawa na maadili mazuri, atasoma vizuri na atakuwa mtu mwema. Na ule wema ulioufanya kwa huyu mtoto, kuna siku utakuwa na miaka 80, 90, 100, huna nguvu, huna uwezo. Huyu mtoto atakumbuka fadhila au wema uliomfanyia kuanzia utoto kwa malezi na utunzaji, ikiwa ni chakula, ikiwa ni mavazi, ikiwa ni ada. Huyu mtoto atakumbuka na atakutunza wakati wa uzee. Kama hukumtunza akiwa mdogo, utakapokuwa mzee huna nguvu, huyu mtoto atakuwa ambaye alikosa malezi atakuwa ni mtu ovyo, hataweza kukusaidia, atakuibia chochote ulicho nacho, atakiuza aweze kupata fedha ya kutumia siku hiyo. Lakini ukimtunza mtoto, huyu mtoto utakayekuwa umemtunza utakuwa umeweka hazina, na hiyo hazina itakufaa uzeeni. Dayosisi imetoa mwongozo kwamba kila usharika ni lazima na wala sio hiari umoja wa wanaume uwepo. Umoja huo wa wanaume pale usharikani unawapa fursa ya kukutana, kuweka mipango juu ya utunzaji wa mazingira, afya ya familia, utunzaji wa mifugo, kilimo, biashara ndogo ndogo. Wanaweza kuanzisha vikoba au kibati cha aina fulani, wakakopeshana, wakawezeshana, wakasaidiana katika shida na raha. Naomba kuleta wito, kila mwanaume katika usharika ahakikishe kwamba anajiunga na umoja wa wanaume katika usharika, ili wakae pamoja, waweke mawazo pamoja, wajifunze pamoja, wapate hata tripu za kujifunza.